Kwanza kabisa sitakuwa mbali sana na wachangiaji waliopita, lakini kuna kitu ambacho natamani niweze kuiwasilishia kamati hii na ikiwapendeza kikapita kitakuwa ni rafiki sana. TRA sio adui wa mlipa kodi na wala wananchi sio washindwa wa kulipa kodi, isipokuwa mawasiliano kutoka TRA kwenda kwa wananchi ni tatizo. Lakini kitu kingine, TRA mfano hapa tulipo tuko kwenye eneo la TRA. Kuna mtu mwingine anatafakari hata tu kuingia kwenye hili jengo la Safina kwake bado inamwiwia ugumu sana. Mapendekezo yangu nilikuwa naomba tume hii iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza anawaamini sana na pia hata sisi tunawaamini sana. Mimi nilikuwa naomba vile tunavyofanya kwenye simu, unaponunua salio kunakuwa na makato, unapofanya miamala kunakuwa na makato mbalimbali. Nilikuwa napendekeza TRA wafanye kazi na wananchi wa chini sana, hususa kama sisi, kwa sababu sisi ndio watu ambao tunatakiwa kuinua pato la nchi kupitia ulipaji wa kodi. Hivyo basi tuwe rafiki na wao kwa kufanya warsha mbalimbali, makongamano, semina, kutuelimisha ni namna gani tunaweza kulipa kodi, kwa sababu ukipanda pale juu unakuta kuna partition karibia 5 mpaka 10. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kitendo cha kutoka hapa anaambiwa hoja hii, ingia hapa, ingia hapa, anatafakari kule, mimi nimemwaga nyanya sokoni nadaiwa.